Mpango huo unatajwa kutekelezwa kupitia mradi wa muda mfupi wa kuongeza kiwango cha uzalishaji wa mbegu bora za alizeti unaotekelezwa na Taasisi ya Utafiti wa Mbegu za Kilimo TARI chini ya ufadhili wa Taasisi ya Uboreshaji wa Mifugo na Masoko ya Kilimo AMDT, ambapo kwa mwaka jana walizalisha zaidi ya tani 40 za mbegu hizo. Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Uboreshaji wa Mifugo na Masoko ya Kilimo Chazi Ogutu amesema mpango huu utasaidia kupunguza kiwango cha uingizwaji wa mafuta kutoka nje ya nchi.
Kwamba ubia huu unalenga kuisaidia nchi kupunguza ile hali ya kuagiza mafuta ya kula kila mwaka, kwa sababu kama taifa tunatumia hela nyingi sana kuagiza chakula, mafuta ya chakula kutoka nje.
Tunaangalia unapozalisha kwa wingi unahitaji mechanization, miundombinu ya uzalishaji, kwa nikimaanisha machineries. Tuwe na hizo nyenzo ili tulime mashamba makubwa zaidi. Na katika uzalishaji tunasema kuna ule msimu wa uzalishaji. Sasa kwa zao alizeti kuna muda ule wa kupanda, ha? Na ndio huo muda tunasema tunakimbizana na hali ya hewa. Kwa ili kupanda eneo kubwa lazima tuwe na mashine za kutosha kwa ajili ya shughuli za uzalishaji. Tuangalie maeneo hayo ambayo tunaweza wakatusaidia tukapata mifumo mizuri ya umwagiliaji, lakini pia na nyenzo za uzalishaji kama matrekta na implement nyingine.
Jambo la msingi ambalo tunaliangalia kwa mbeleni ni kwenda zaidi mbele. Kuna kundi ambalo linaitwa agro dealers au wamiliki wa maduka ya pembejeo. Nao tunafikiria namna huko baadaye kuanza kuwahusisha ili kwanza mkulima apate kitu ambacho kinaitwa bundle of services, bundle of inputs, yani kifurushi cha pembejeo. Akienda pale apate mbegu, apate mbolea, apate na viuatilifu ambayo inafaa, lakini apewe maelezo sahihi na taarifa pamoja na maarifa ambayo ni sahihi ya kumfanya aweze kuzalisha kilimo chenye tija.
Hata hivyo, kwa siku za hivi karibuni wakulima wa zao la alizeti walionekana kulalamikia kushuka kwa bei ya zao hilo, sababu kubwa wakiitaja kuwa ni mafuta kutoka nje ya Tanzania kuingizwa kwa wingi nchini. Teresia Mwanga, Azam News, Morogoro.
Azam TV, burudani kwa wote.